Qala Ibn Taymiya, amesema Ibn Taymiya, wa shammu rawaihi tayyiba, na kunusa harufu nzuri, la ba'sa bihi lisaim, hakuna ubaya kwa mfungaji kunusa harufu nzuri, eh? Wakala, akasema, amma alkuhal, ama kupaka wanja, walhukna, na kupiga sindano, wama yuqtaru fi ihlilihi, na yale yanayotojezwa kwenye matundu kama vile ya macho, wa mudawati alumuma, na kutia dawa kwenye alumuma, majeraha ya kichwa, waljaifa, na majeraha ya tumboni. Fahadha, jambo hili, mimma tanazaa fi ahlul ilmi, ni katika mambo ambayo wamezozana wanawavuoni, kwamba mtu kawa jaifa. Jaifa ni donda, jeraha kubwa, mtu kapigwa kichwani kiasi ambacho mpaka kwenye ubongo unaingia, kutia dawa hilo jambo, au maamuma kichwani, na jaifa manake tumboni, mtu kapigwa jeraha la tumbo mpaka ndani. Hili kutia dawa huko, wanasema maulamaa kidogo wananizaa katika hili. Faminhum, wako ambao man lam yufattiru, ambao wanaona kwamba mtu hafungui bishai, hafungui kwa chochote, min dhalika, katika hayo kwamba unatia dawa na hufunguzishi. Wa minhum, kuna wengine man fattara, wako waliofutarisha, kwa maana walioona kwamba mtu anafungua, biljamii, kwa yote hayo, illa alkuhul, isipokuwa bilkuhuli, wanja wametoa kwa maana wanja ufungue. Wa minhum, na wengine man fattara biljamii, wengine wamesema kwamba unafungua kwa yote yaliyotajwa hapa, illa bitaktiri, isipokuwa kwa kudondosha dawa kwenye macho vile tata. Wa minhum, kuna wengine la yufattiru bilkahli, wengine wanaona mtu hafungui kwa kupiga wanja, wala bitaktiri, wala kwa kutojeza madawa kwenye macho. Wa yuftiru bima siwa dhalika, na wakaona kwamba atafunguza kwa yasiyokuwa hayo. Thumma qala, kisha akasema murajiha rai alawwal, akiwa anasapoti zaidi ile rai ya mwanzo, akasema wal adhharu, Ibn Taymiyyah huyo akasema kilichokuwa wazi annahu ni kwamba la yufattiru bi shay'in, kwamba hafungui kwa chochote, min dhalika, katika hayo yote yafaa mtu na wala hafunguzi. Fa inna siyama, akasema kwa sababu funga, min dini lislami, funga ni katika dini ya Uislamu, alladhi, dini ambayo yahtaju ila maarifatihi alkhassu, inahitajika kuijua dini hiyo alkhassu, kwa vitu maalumu kabisa, walamu, na kwa vile vilivyokuwa amu. Kwa falau kanat hadhihi alumur, lau ingekuwa mambo haya mimma haramaha Allahu, ni katika mambo ambayo ameyaharamisha Allah wa rasuluhu, na mtume wake, fi siyami, katika funga, wa yufsidu sauma biha, na kama ndio funga inafisidika biha, kwa hayo, lakana hadha, basi ingekuwa jambo hili mimma yajibu, ni miongoni mwa jambo linalowajibika ala rasuli, kwa mtume sallama, bayanuhu, kulibainisha, lazima ingesema. Walau dhakara dhalika, lau ingekuwa kalitaja hilo kalisema, la alimahu sahaba, basi wengejua masahaba kwamba mtume kasema ukitia dawa kwenye tumbo au ukitia dawa sijui kwenye kichwa au ukitia dawa kwenye macho wafunguza. Masahaba wengelijua, na wengelijua masahaba wao, masahaba walikuwa mafriji yao hayagandishi, wengejua kwamba mtume kasema, wabalaghuhu lumma, masahaba lazima wengeyafikisha kwa umma, wengetusimulia sisi. Kama balaghu saira shar'ihi, kama walivyofikisha sheria zake nyingine zote wamesimulia. Falamma lam yunqal ahadu, kwa vile hakuna yoyote aliyenukuu min ahli ilmi, katika wanavuoni, yani nabii, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, fi dhalika, katika hilo, la hadithan sahiha, si hadithi sahihi, wala dhaifa, hata dhaifu hakuna, wala musnada, hata iliyokuwa musnad, wala mursal, hata mursal hakuna. Ulima, basi hapo inafahamika annahu, ya kwamba lam yunkar shay'an min dhalika, hapa kukatazwa lolote katika hayo, kutia dawa machoni, sawa, kutia madonda kwenye majeraha kichwani au majeraha tumboni, halijakatazwa kutoka ani nabii shay'an min dhalika. Qala, kasema fa idha kanat alahkamu allati ta'ummu biha albalwa, fa idha kanat, kwa vile imekuwa alahkamu allati, Ni katika hukumu ambazo taummu biha albalwa, ni hukumu ambazo taummu biha albalwa, ambayo ni mambo ambayo yanayofanyika mbele za watu wengi. La budda an yubayyinuha ar-rasul, lazima mtume engebainisha bayanan amma, ubainifu uliokuwa wa kiujumla wenye kuenea. Kuna mambo kisheria yanaitwa taumul balwa, taumu albalwa. Kuna mambo ambayo yanafanyika mbele ya watu wengi, na ndio maana kuna baadhi ya madhehebu ikiwa jambo ni katika jambo ambalo taumul balwa, halafu likasimuliwa zikawa kupokewa kwake halikusimuliwa au limesimuliwa na watu wachache ambao hawafikii hadi almutawatir, hawakubali hiyo hadithi. Tuko pamoja eh? Kwa mfano jambo la kufunga nini swala mikono ni katika taumul balwa, twafahamiana? Kwa sababu kufunga mikono Mtume si alikuwa anafunga kwenye sala, na kama alifunga kwenye sala maana yake ni kwamba Mtume alikuwa akiswalisha watu wengi, bila shaka ina maana jamaa nzima walikuwa waona. Twafahamiana? Kwa hiyo kama ni watu wengi waona, basi kwa nini wasimulie wawili? Tuko pamoja? Hawakubali wao. Lazima lisimuliwe na watu wengi, kwa sababu ni jambo ambalo kawaida kama kufanyika litakuwa limefanyika kwenye watu wengi. Ndio wanaita taumul balwa. Tuko pamoja? Sasa na haya ni katika mambo ambayo taumul balwa, kwa sababu kama watu kujeruhiwa majeraha kichwani, si watu walikuwa wanajeruhiwa sana tu vitani huko, si ndio? Watu wote waona, tena wakiwa wengine na funga zao wanatia dawa wakijitibu, lakini hakujapokelewa simulizi ya kwamba ile jambo limefanyaje, limekatazwa. Basi inafahamika kwamba hicho kitu vinakuwa vipi? Hakuna. Tuko pamoja? La budda an yubayyinaha rasul bayanan amma, wala budda, na hakuna budi an tunqala al-ummati dhalika, lazima inukuu umma nzima unukuu kulisimulia hilo. Famaalumun, kwa hiyo kinachofahamika anna al-kuhal, kwamba kupaka wanja, wanahuhu, na mfano wa hayo, mimma ta'ummu bihi albalwa, ni katika mambo ambayo yanaenea kwa watu wengi. Kwani kama wanja si wanawake watu wapaka wanja jamani? Na kama wakipaka wanja inaonekana kwamba Ramadhani alikuwa hawatii wanja, au sio? Kungekuwa na katazo, manake ni jambo ambalo lingesimuliwa na watu tena wengi tu. Ni katika mambo ambayo taumul balwa, kama taumu biduhun, kama ambavyo jambo ambalo linaenea kwenye kupaka duhuni mafuta, wal ightisali, na kukoga, kwamba watu walikuwa wanakoga, ni jambo ambalo lafanyika kwa taumul balwa. Wa bukhur, kujifukiza bukhuri ni katika taumul balwa, watu walikuwa wanajifukiza, na hakuna nukuu iliyokuja kwamba watu kukatazwa kufanyeje, kujifukiza. Watayibi, kujipiga manukato. Falau kana hadha, lau ingekuwa jambo hili mimma yuftiru, ni katika mambo ambayo yanafunguzisha funga, la bayanahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, mtume asingeacha, ingebainisha. Kama bayana aliftara bighairihi, kama ambavyo amebainisha kufunguza kwa vitu vingine, vile ambavyo vifunguzisha hakuviacha, alivibainisha, basi na ingebainisha. Falamma lam yubayyin dhalika, kwa vile hakubainisha hayo, ulima, inafahamika annahu min jinsi tayyibi, kwamba ni miongoni mwa jinsia ya mambo ambayo yaliyokuwa ni ya kujitia, ni sasa kujitia manukato, walbukhuri, na kujifukiza, waduhuni, na kujipaka mafuta, wadukhuri, na huku kujifukiza. Lakini kadi yatasaadu, kuna wakati mwingine kujifukiza, kadi yatasaadu, inaweza ukapanda ule moshi ila al-anfi, ukaingia puani, wayadkhulu fi dimaghi, na ukaingia mpaka kwenye ubongo, wayanaqadu ajsama, na ukaweza kufungua kiwiliwili. Waduhunu yushribuhu albadan, isitoshe na hii duhuni kujipaka mafuta, au sio? Asema kujifukiza, saa nyingine moshi unapita puani ukaenda mpaka kwenye nini, ubongo. Kama inafunguzisha, manake lazima ingebainishwa, na inapanda kawaida. Lakini vile vile duhuni, kujipaka mafuta, unapojipaka nayo yashribuhu albadan, mwili unakunywa yale mafuta.
Tunaelewana? Kwa sababu mwili si una matundutundu, huu una tundutundu. Kwa hiyo pia mwili unakunywa, lakini kuonyesha kwamba kwa sababu unywaji ule si katika ile manfadhi almu'tadi, haifunguzishi. Nafahamika. Wayadkhulu ila dakhilihi, na mwili unakunywa ile mafuta na yataingia ndani. Wayataqawwa bihi linsanu, na mwanadamu hupata nguvu. Najua unapojipaka mafuta shekhe, saa nyingine unajisikia uchangamfu fulani hivi, tupo kama vile ukikoga. Kama hujakoga unakuwa mbovu mbovu, lakini je, unapokoga mwili unapata maji, unakunywa maji, mwili unapata nguvu, lakini haijapokelewa kwamba inafanyaje, kwamba inafunguzishwa. Kadhalika yataqawa bitayibi, hivyo hivyo mwanadamu hupata nguvu kwa vile bitayibi, kwa kujipiga mafuta mazuri, quwwatan jayyida, vile vile napata nguvu nzuri tu. Falamma lam yunha, kwa vile haikukatazwa saimu, kwa mfungaji, andhalika, kufanya hivyo, dalla, linafahamisha jambo hilo, ala jawazi tatayibihi, kwamba inajuzu kujipiga manukato, wa tabakhurihi, na kujifukiza, wa idhanuhu, na kujipaka mafuta, wakadhalika iktihaluhu, hivyo hivyo kujitia wanja ikibidi. Wakad kana almuslimuna fi ahdihi, walikuwa Waislamu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yujrahu, walikuwa wanajeruhiwa, ahaduhum, mmoja wao, imma fil jihadi, imma vitani huko kajeruhiwa, wa imma fi ghairihi, imma katika sehemu nyingine, maamuma, tena anajeruhiwa kichwani, wajaifa, na tumboni, saa nyingine mpigwa mkuki wa tumbo mpaka ndani waona uchango. Falau kana hadha yuftiru, na watu wakijitibia wakijitia dawa, ingekuwa haya yanafunguzisha, la bayyana lahum dhalika, Mtume engewabainishia hayo. Falamma lam yunha saim, kwa kuwa hakukatazwa mfungaji andhalika kufanya hayo, ulima, inafahamika annahu, ya kwamba Mtume lam yaj'aluhu mufattira, hakuyafanya mambo kuwa ni yenye kufunguzisha. Thumma qala, kisha akasema, fa innal kuhala, hakika wanja, la yughadhi albatta, wanja yani hailiwi. Ilo jicho ukitia si kwamba ndio jicho inafyonza ile wanja, la. Wala yadkhulu ahadun kahlan ila jawfihi, wala haingizi yoyote ile wanja kwenye jaufu yake, kwenye koo yake, hati kooni. La min anfihi, si puani mwake hapitishi, wala min famihi, wala kinywani mwake. Wakadhalika alhukna, hivyo hivyo sindano unayochoma hospitali, la tughadhi, hailiwi vile vile, bal lakini tustafraghu, inaingizwa tu, ma fil badani, mle katika mwili. Kama lau shamma shay'an, sawa sawa na mtu kanusa kitu, fil mushilati, katika vitu vyenye kuweza kufungua mwili. Mushilati, vitu vya kufungua mwili. Au fazaan, au mtu amepata mfadhaiko fulani, au jaba, ambao mfadhaiko huo ukawajibisha istitlaki jaufihi, kufunguka kinywa chake. Mpata fadhaiko ukafungua kinywa hivi kukavita vitu. Wa hiya la tasilu min ghadhaihi, min ila ma'iddatihi, si ndio? La tasilu ila almaidda, inakuwa haviendi kwenye sagio la chakula. Wadawau alladhi, na ile dawa ambayo yasilu ila almaidda, ambayo inafika kwenye sagio la chakula, yani tumboni. Fi mudawati aljaiha, katika kumtibia yule aljaiha, lile jaraha la tumboni, wal maamuma, na la kichwani. La yushbihu, hayafanani, ma yasilu ilaiha, na kile ambacho kitafikia huko tumboni, min ghadhaihi, katika vyakula vyake vile vimepita mdomoni, kwa sababu havifanani, vile vimepita tumboni huko huko, tumbo limetobolewa, pata jeraha, umepitisha dawa tumboni, tupo tofauti sana na ile ambayo mtu kaipitisha kinywani ikaenda kule. Wallahu subhanahu qala, Allah anasema kutiba alaikumus siyamu, mmefaradhishiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama waliofaradhishiwa waliopita kabla yenu. Wakala, na akasema sallallahu alaihi wasallam, as-saumu junna, funga ni ngao. Wakala akasema inna shaitana yajri min bani adama, hakika shetani apita katika mwenye mwili wa wanadamu, majra dami, kwenye mishipa ya damu. Fadhayiku, kwa hiyo ibaneni majarihi, hayo mapitio yake yanapita, baneni asipite, bijui wasaumi, munayabana kwa kukaa na njaa na kwa kufunga. Kinapofunga wakaa na njaa, ndio yeye njia zile hapati kupita.
Fasaimu, kwa hiyo mfungaji, nuhiya anil akli wa shurubi, kakatazwa kula na kunywa, hakukatazwa kujitia dawa. Lianna dhalika sababu taqwa, kwa sababu taqawi, kwa sababu kula na kunywa ni sababu ya kupata nguvu. Kwa hiyo fatarkul akli wa shurbi, kuwa chakula na kunywa, alladhi ambako yuwalladu damu kathir, kula na kunywa kunazalisha damu nyingi. Alladhi yajri fihi shaitan, ambayo kwa damu hiyo shetani ndo anapata mto wa kupita na kuogelea. Innama yutawalladu min alghadhai, hii damu yazaliwa kupitia vyakula, sio dawa unayojitia tumboni kwenye jeraha au kichwani. La an huknati, si kwa sindano, wala kuhli, wala si kwa wanja, wala ma yuqattaru fi dhakari, wala si kwa yale yanayotiwa yakatojezwa kwenye dhakari. Mtu pengine dhakari imenini imepata jeraha ukatia kule. Wala ma yudawa bihi almaamuma, wala si kwa ile dawa inayotibiwa maamuma, madonda yale ya kichwani, waljaifa, na hayo ya tumboni. Intaha, yameishia hapo maneno ya Ibn Taymiyyah. Vipi timekeeper? Tumalizie eh? Haya, la tisa na la mwisho, wayubahu lisaim, inahalalishwa kwa mfungaji ya nane. Wayubahu lisaimi, inahalalishwa kwa mfungaji an yaakula wa yashriba, kula na kunywa, wayujamia, na kufanya jimai, hata yatlu alfajiri usiku inakusudiwa hiyo Yani usiku inafaa kula na kunywa na kufanya jimai mpaka ichomoze alfajiri. Fa idha tala alfajr, ikichomoza alfajiri, wa fi famihi taamu, alfajiri imechomoza kinywani mwako ikawa una chakula, wajaba alaihi an yatalaffadhahu, inawajibika akiteme. Au kana mujamia, au shekhe alfajiri imekuja wewe uko kwenye jimaa, wajaba alaihi an yanza, inabidi shekhe uchomoe. Ndio akasema acha mmalizie kabisa. Fa inna lafdhu au naza, kwa sababu ile neno au naza hili saha saumahu, ndio. Fa in lafadha, kama atakitema kile chakula chokuwa nacho kwenye kinywa alfajiri ilipothibiti au naza, au amechomoa baada ya kuhisi kwamba alfajiri tayari, saha saumahu, funga yake itasihi. Lakini ukija ukiona malizie kabisa, funga hauna, lakini pia itabidi usije kula. Wa inibtalaa, kama atameza ma fi famihi, kile kilichomo kinywani mwake, min taami, katika chakula, mukhtara, tena kameza kwa hiari yake, au insidama aljimaa, au akaendelea kufanya jimaa, aftara, atakuwa kafungua. Rawa al-Bukhari wa Muslim, amepokea Imam Bukhari na Muslim, ana Aisha, kutoka Mama Aisha radhiallahu anha, anna an-nabiy sallama qala, kwamba mtume akasema, inna Bilala yuadhinu bilaili, hakika Bilali huadhini usiku, fakulu washrabu, kuleni na kunyweni kwa adhana yake, hata yuadhina ibni ummi Maktumi, mpaka aadhini mtoto wa Abdurrahman Maktum. Hapo tena hakuna tena tena, hapo inabidi kama tena unatonge mdomoni iteme shekhe. Wayubahu lisaimi, tisa, inahalalika kwa mfungaji an yusbiha junuba, tushapita hili, kuamka asubuhi na janaba. Watakaddama hadithu Aisha fi dhalika, ishatangulia hadithi ya Mama Aisha katika hilo. 10, walhaidhu wanufasa, na wenye hedhi na wenye nifasi, idha nqata'a damu, ikikatika tu damu yake, min al-laili, ule usiku, jaza lahuma ta'khiru al-ghusl, inajuzu kwao kuchelewesha kukoga, ila subhi, mpaka asubuhi. Wa asbahata saimataini, na watamka asubuhi wamefunga. Thumma alaihima an tatatahhara lisalati, kisha watawajibikiwa kujitahirisha kwa ajili ya sala. Yani mwanamke alikuwa kwenye period yake au alikuwa ni nifasi, katoharika usiku, basi halazimiki kwamba ule ule usiku akakoge. Anaweza kuja kukoga nini asubuhi, na funga yake ni sahihi. Wallahu a'lam.
Na masuala mawili.
Wa alaikum salam.
Asema na masuala mawili.
Haya, leta shefe.
Swala langu la kwanza, kupitisha maji puani faida yake nini?
Usafi tayari, faida yake nini?
Kupitisha maji puani faida yake usafi.
La pili kuhusu
Kwanza umeridhika haujaridhika?
la pili kwa yule alimtibu yule mgonjwa kwa ile chupa au hijama. Sasa na baadaye yule mgonjwa akafa, kesi iko vipi hapo?
Kesi iko hivi, Mtume sallam anasema man tatabbaba wa lam yakun bitibbi ma'rufa fa asaba adhun fa huwa dhaminu, atakayejitia utabibu kumbe si mtabibu, akija akileta dhara, kisasi. Kisasi shekhe, kisasi afanye vipi? Ndio maana yake si kaua. Kama kaua au awe na yeye. Hakuua, katibia kiungo ndio kimekufa kile kiungo, na kiungo chake kitauliwa, ndio kisasi. Kama ni mtibabu ndio ile tunasema ajali kazini. Kwa sababu anakufa hospitali tele tuko. Tupo eh? Kwa hiyo tutatizama, haya we bwana mgonjwa kafa kwako, una risiti, una risiti, una cheti we kinachothibitisha kwamba we kweli ni daktari wa hili jambo? Huna shehe ngwangwara Tanganyika jeki. Ndio tukasema kwamba sio kwa sababu tumezungumza hijama hapa tena watu wakaenda wakatafuta zile clubs wanake zauzwa zile, kwenda ukanunua, wenda wapiga watu hijama. Mie simo. Kwa hiyo akiwa ni daktari nasema kwamba ndio ajali imetokezea kwenye kazi, kama vile tunavyopeleka wagonjwa wetu hospitalini, tupo wanatibiwa, lakini kifika unaambiwa bwana mgonjwa wako bwana kesha kufa, wala huleti shida, kwa sababu kwamba ni madaktari wamethibitishwa, au sio? Sasa na huyu kama kwa kathibitishwa na yeye na tayari TBS sijui wale, basi haina shida. Sheikh, kutia maji puani usafi eh? Wewe unavuta, tumesema unavuta nini? Unavuta oxygen, au sio? Lakini huku juu hakuna oxygen tu, kuna oxygen tu huku juu. Hapa tunapoishi hapa kuna oxygen tu. Hapa hakuna oxygen tu eh? Kuna oxygen, sijui kuna hydrogen, ndio. Jamani semeni huko, mimi nilikimbia shule. Ziko hapa. Zote twavuta hizo. Si ndio? Lakini zikifika hapa kuna vinywele hapa, si ndio? Yale kuna mavumbi vumbi yote, yale mavumbi yanasafi yanaganda hapo, si ndio? Halafu huko ikifika kuna kitu kinachagua. Kinafanyaje? Kinachagua hizo hydrogen ambazo wewe huzihitaji, hizo zinarejeshwa, si ndio? Zinachukuliwa kile kitakiwacho tu ambacho ni nini? Oxygen. Na wale nani, red blood cells wanapeleka. Wallahu a'lam. Na ndio maana wakatakiwa upandishe maji puani utoe, manake unasafisha mavumbi vumbi yote yaliyoko huko. Kama hujapandisha we mavumbi toka uzaliwe hapo hapo, alafu subiri upate maradhi ya aina tofauti. Wallahu a'lam. Naam shekhe wangu,
Naulizia ile dawa ya pumu inayotumika kwa mdomoni inatoa moshi ile, wanaita inhaler za daktari wanachangia. Sasa ile piga juu wakati umefunga inakuwa vipi?
ile unatia kinywani kile haitakiwi, inafunguzisha.
Ndiyo.
Tulipita hapa nyuma hata ya kunusa eh? Tulipita hapa nyuma ya kunusa kwamba nayo ni nini? Unafungua, kwa sababu imepita katika manfadhi, kwenye yale matundu ya mwili ambayo kawaida ukipitisha humu ndo unaambiwa umefanyaje, umefunguza. Sasa je, afe asife, atumie dawa? Tushapita kule, wainkana mardha faidatu min ayamin ukhra, atumie dawa, atakuja kulipa siku zifuatazo mbele. Wallahu a'lam. Maana sijilazimisha tutafunguza hapa tuna ukabakia na pumu mpaka tena mtu wa haitakuwa hivyo. Wallahu a'lam.